Lazima kama wizara tukubali kubadilika. Dunia imebadilika na wizara lazima ibadilike endane na mazingira ya sasa.
Yeah.
Kwa dunia ya sasa leo mpaka msoma mita mtu umetulia mwenyewe na msapu wako kong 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 nakuja hapana.
Tena weekend hivi hivi unakujaje weekend Jumamosi?
Jamani, kuna kitu natutafuta wewe na Aweso.
Umetumwa?
Kwa hiyo kiufupi lazima teknolojia zitumike kwa ajili ya kufanya mageuzi katika sekta ya maji na nchi yetu kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo hili ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tumeyatekeleza kwa vitendo, tumewashirikisha wadau mbalimbali. Moja, tumewashirikisha vyuo vyetu vya ufundi hapa nchini, lakini na wadau wengine tuone namna gani tunaweza tukaitumia hii teknolojia. Kwa kweli kwa muda mfupi wamekuja wadau wengi na tumejifunza mengi, lakini pia tunayafanyia kazi sababu ni jambo jipya, tusiliendee kwa haraka.
Yeah.
Okay.
Kwa mfano, tunaenda kwenye prepaid meter.
Yeah.
Zimeletwa, mtu anakuambia kwamba hili betri la prepaid meter itakaa miaka 6. Sisi tukafanya pilot. Unafunga lakini inakaa miezi miwili.
Oh oh.
Sasa ile ukienda kumfungia kwa mwananchi utaleta kelele zitakuwa nyingi zaidi.
Kelele nyingine. Unakuwa umemaliza kelele hii unaleta kelele nyingine.
Kwa hiyo tunapata, kuna mwingine anakuletea teknolojia lakini mtu anataka kulipa inabidi uende ukaingizie kule kule, lakini sisi tunatamani leo Adela mama kule anahitaji kununuliwa maji hana uwezo, unamnunulia huku huku Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Yeah.
Safi.
Maji yana. Kwa hiyo kuna teknolojia tofauti tofauti.
Kama tunamfanya kwenye umeme.
Mm.
Kwa hiyo tumeanza kufanya baadhi ya maeneo. Kwa mfano ukienda Iringa tumeshafanya prepaid meter.
Oh, Iringa.
Iringa tayari.
Iringa na Iringa wako vizuri. Kwa hiyo tunapata mafunzo mengi na baadhi ya taasisi tumezifungia ili tupate, kama kuna challenge zozote tunaweza kuzishughulikia.
Feedback ya okay.
Lakini huwezi pup kaenda kaingiza utaleta kelele ambazo.
Mm.